KMPDU umetishia kuanza mgomo wake mwezi wa Disemba, ukikashifu vikali na pesa zilizosambazwa na Wizara ya Afya asubuhi ya leo, ukisisitiza kuwa hazitoshi kamwe kuwalipa madaktari wanagenzi. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno anatufungulia awamu hii ya TV47 Weekend kwa taarifa hii.
Saa chache tu baada ya Wizara ya Afya kutangaza kuwa tayari serikali imetenga shilingi milioni 965.8 kulipa marupurupu kwa wanagenzi kutoka vitengo mbalimbali vya afya ikiwemo wauguzi, matabibu na madaktari. Muungano wa madaktari nchini KMPDU umesema kuwa kamwe hautakubali jumla ya shilingi milioni 396.5 kama marupurupu kwa madaktari wanagenzi, kwani ina maana kuwa kila daktari mwanagenzi atalipwa tu shilingi 41,000.
That the ministry has released a letter or a notice that actually violates the tenets of that particular CBA. It has released a circular that makes every doctor in this country afraid even to work. So yes, we are deliberating. We've had a deliberation for the last 3 hours to discuss how are we going to go on the strike.
And that shall be a STRIKE, a strike in within this good December. And you can, my word is my bond, you can take it to the bank.
Today, when you are coming to meet here, the incompetent minister wakes up and very early in the morning for the first time and does a press conference lying to Kenyans that they have released money and paid interns. Interns, in fact, we don't have a problem with the payment. We'll use that money to bring them to Nairobi. But we are disappointed that they don't have that money in their account, so they still can't come to Nairobi.
Madaktari hao ambao sasa wanaonekana kugawanyika wanaendelea na kongamano lao linalowajumuisha madaktari wote nchini ili kubaini hatua mwafaka watakayochukua. Katika kongamano hilo kuna madaktari walioonekana kupinga mgomo huo huku wengine wakionekana kuunga mkono, hali iliyozua tumbo joto.
Those people speaking like that are not our delegates, and we are just giving the courtesy and the purview of time. That's the hand of the government. Our doctors are united behind the union. That's politics being played.
So please, government, you can PR your way, lie your way, but from this meeting, we are only coming with strategies of how to make this strike super effective. We will be shutting down every single thing.
Wizara ya Afya pia imesambaza shilingi milioni 528.6 kama malipo ya deni pamoja na shilingi milioni 110.6 kama marupurupu kwa wauguzi na matabibu kote nchini.
By ensuring timely remuneration, the ministry affirms its commitment to fostering a conducive environment for professional growth, thereby enhancing the quality of care delivered to Kenyans.
Mgomo mwingine wa madaktari unanukia baada ya mgomo wa siku 56 kufika kikomo mnamo mwezi wa Mei mwaka huu. Swali ambalo Wakenya wengi wanazidi kujiuliza ni je, serikali itakubali kutoa shilingi 200,000 kwa kila mwanagenzi kama ilivyoratibiwa katika mkataba wa maelewano wa mwaka 2017? Elizabeth Atieno, TV47.